Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Zimeitwa karibu jioni yangu na Saleh Jembe, tupige na sote na mambo ameona ligi kuu imerejea baada ya promotion za kimataifa, imerejea ligi kuu. Simba Sports Club wakiwa nyumbani kwao KMC wameshinda, lakini pia Young Africans nao wakiwa nyumbani KMC, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kucheza katika dimba la KMC baada ya kuzimiwa taa, kamera na vitu vingine kule Chamazi, wamerejea KMC na wamepata ushindi wa mabao 3-2 mbele ya Mashujaa, licha ya mchezo kuwa mzuri, lakini stori kubwa ni Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, amefunga hat-trick yake ya kwanza kwenye kosa ya Yanga, lakini hat-trick yake kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana. Ijumaa karimu.
Alhamdulillah, kwema.
Kwema kabisa. Yeah.
Tumeona promotion za Champions League na shirikisho zimeisha, tumerejea kwenye ligi yetu. Young Africans wakiwa nyumbani, mchezo wao wa kwanza KMC, wanapata alama 3 mbele ya Mashujaa. Mchezo ulikuwa tafu, Mashujaa wametuonesha test ya ligi kuu. Yanga wenyewe wameona kabisa yes, hiki ni kipimo fomu yao, lakini pia mchezo ulikuwaje kwa ujumla?
Fomu inaonyesha Yanga wanaanza kurudi taratibu. Bado haijawa ile Yanga yenyewe ambayo tulikuwa tunaitarajia, lakini tuseme hawajaporomoka. Mfano mimi nikiangalia kwenye ligi, ukitoka mchezo wa mwisho walicheza ugenini na Namungo, wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2. Wamerudi kwa mara ya kwanza KMC, na tofauti kubwa ya KMC na kiwanja kama mfano cha Namungo ni kwamba hii ni football ground ambao mashabiki wanakuwa karibu sana. Inawezekana ikawa hivyo ni Chamazi, lakini kwa KMC nafikiri ni karibu zaidi. Kwa hiyo kuna ile hamasa kubwa ya mashabiki na kuonyesha tunataka kushinda, na Yanga wamejitahidi. Kipindi cha kwanza bao 2, kipindi cha pili bao 1 la mapema. Expectations zangu mimi niona wangeweza kushinda mabao 4 au 5, lakini ikaonekana kwamba kidogo nani wamebadilika, Mashujaa wamekuja tofauti na walivyocheza kipindi cha kwanza na wakacheza vizuri zaidi. Nafikiri kukawa kuna ugumu kwa Yanga, na hata ukiangalia inaonekana kocha Ramovic akatumia nguvu kidogo kutaka kuhakikisha wale hawapati mabao mengi zaidi, lakini bado umeona wamefanikiwa kupata mabao 2. Kama ulivyosema, test ya ligi yetu inaonyesha kwamba tena sio ligi nyepesi. Na uwezo ukasema Yanga hawakuwa bora au hawakufanya vizuri, kwa sababu wasingefanya vizuri ilikuwa vigumu sana kushinda ile mechi. Kwa hiyo tumeona ushindani na ushindi wa jasho na damu ambao inaonyesha ya wazi Yanga sasa wanataka kurudi ili kujiweka vizuri. Kwa hiyo wataondoka na point 3 hizo wameenda nazo nyumbani, lakini wana nafasi ya kuanza kujipanga upya, kuangalia pale walipokosea wafanye nini.
Rotate ya kikosi kwa Ramovic imemdondokea Kibwana Shomari. Jana amecheza fullback ya kushoto, lakini pia Faridi Musa Maliki baada ya muda mrefu tumemuona naye amerejea. Fomu ya Kibwana, Faridi wote unazungumziaje?
Unajua ni vigumu sana mchezaji anayekuja mechi ya kwanza baada ya kutocheza muda mrefu akacheza vizuri sana, lakini bado kwa muda ambao amekaa nje Kibwana amecheza vizuri jana, na mimi ninaamini akiendelea kucheza tena ataendelea kuimarika, na hili ndio lilikuwa swali langu, ingawa watu ikaonekana kama limewakera niliposema kwamba anakuja Isla, lakini mimi namuona kuna Kibwana ambayo ukizungumza kwenye level za Isla na Kibwana wanaweza kawa sawa, saa zingine Kibwana akawa bora zaidi ya Isla. Kwa hiyo kumrudisha Kibwana, amecheza namba 3, naita namba ya spare tire siku zote, lakini bado ameonyesha kwamba pamoja na kukaa nje muda mrefu, lakini bado yupo, anaweza kucheza vizuri na uliuona utulivu wake. Naamini kabisa akicheza tena ile confidence ya kuwepo uwanjani, kwa maana match fitness pia itamsaidia kufanya vizuri. Mimi nakwambia kati ya mabeki bora tulionao, unapozungumzia kwenye mbavu hiyo ya kushoto na kulia au versatile, kwa maana anaweza akacheza huku au kule, Kibwana ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao ni wazalendo.
Lakini pia tumeona Faridi Musa.
Faridi bwana nafikiri ni mzoefu wa kutocheza afu akaingia akacheza vizuri, au kuwekwa benchi afu akaingia akawa super sub. Na tumeona sana nafikiri kama unakumbuka toka kipindi cha nani Nabi Amefanya vizuri mara nyingi sana, lakini hata alipokuwepo Gamondi palikuwa kuna nafasi hiyo, ingawa nafikiri mwishoni Gamondi kama hakumwamini sana. Nafasi nzuri kwake kwa Ramovic kwanza kumwamini hivi, mimi naamini hata muangusha na itakuwa pati ya kikosi ambacho aidha kwa kuingia au kuanza na akafanya vizuri. Uzuri wa Faridi naye pia ni mchezaji ambaye unaweza kumchezesha kama wing, unaweza kumchezesha kama fullback, unaweza kumchezesha kama midfield na bado akaifanya kazi yake vizuri sana. Na kwangu mimi nikiona hivi naona ni kitu kizuri kwa wachezaji wazalendo, kwa sababu tunahitaji wachezaji wetu pia kupata nafasi kwenye hizi timu zetu ambazo zinacheza mechi ngumu, zinacheza mechi zikiwa zimepaniwa. Maana unajua mechi ya Simba na Yanga inapokutana na timu yoyote lazima inakuwa imepaniwa. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga dhidi ya timu yoyote mara nyingi inakuwa ngumu, hata kama itakuwa ni michuano ya FA, kama mechi ya timu moja ni daraja la pili au la kwanza, bado mechi itakuwa ngumu kwa sababu wachezaji pia na wao wanataka kuonekana dhidi ya Simba, wanataka kuonekana dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tukiwa na wachezaji wengi wazawa wanapata nafasi kwenye hizi timu zetu, pia ni faida kwa taifa letu, kwa maana maendeleo ya mpira wetu, lakini kama courage ya vijana wa Kitanzania kukua kwamba siku moja watacheza Simba na Yanga na watapata nafasi ya kwenda mbali zaidi.
Fomu ya Aucho ilikuwa ni kilio chako, ni miongoni mwa wachezaji ambao baada ya yeye kushuka ni kama umemwona Daktari Khalid Aucho, fomu yake.
Amerudi, sio yule Aucho ambaye alikuwepo, sio yule Aucho ambaye alikuwa na kile kiwango niseme cha juu kabisa, lakini mimi naweza nikaelewa kwa sababu anatoka kwenye majeraha, na ukumbuke Aucho hata kama tutakuwa tunataka kuficha ficha umri wake, ni mchezaji mkongwe, ni mchezaji mkubwa kwa maana ya umri, ni mchezaji mkongwe kwa maana ya kikosi cha Yanga. Ukizungumzia seniority, ni kati ya wachezaji senior kwenye kikosi cha Yanga, na mchezaji kama yeye anapotoka kwenye majeraha lazima ile kurudi kwake kunakuwa taratibu, lakini bado ameonyesha kiwango kizuri hata kabla ya mechi hii. Mechi na Mazembe pia alifanya kazi yake vizuri sana pale, na nataka nikwambie pati ya kuifanya Yanga pia iendelee kupambana kucheza vizuri, kwa pressurize Mazembe licha ya kuwa nyumbani mpaka wamekwenda kuwafunga mwisho. Aucho pia alikuwa ni sehemu kubwa ya kufanya vile kwa sababu ya ule utulivu wake na ile experience yake. Kwa hiyo kurudi kwa Aucho ni kitu kizuri kwa Yanga na ni sehemu nzuri kwa Yanga kurudi kwenye fomu yake.
Kilio chako ni magolikipa wazao wapewe nafasi. Djigui Diarra atakaa nje, atakosa michezo 6 ikiwemo ligi kuu pamoja na Champions League. Khomeini amepewa nafasi katika mchezo wa Mashujaa, ameruhusu goli 2. Watu wengi wakaanza goli za kizembe au magolikipa wazao, bora tubaki na magolikipa wa kigeni. Kila mmoja amezungumza yake. Nafasi yako kuzungumza na magolikipa ya Young Africans, Khomeini pamoja na Msheli kwenye hii nafasi ambayo Djigui Diarra hayupo.
Unajua ukisemea makosa takukumbusha makosa mengi sana ya makipa wa kigeni. Takukumbusha makosa ya Ayub Lakred, takukumbusha makosa ya Pimpin Kamara, takukumbusha makosa ya Djigui Diarra, takukumbusha makosa ya kipa wa yes Matampi, lakini takukumbusha makosa kama unamkumbuka kipa huyu alikuwa Azam nani Abubakari, takukumbusha. Lakini takukumbusha makosa ya kipa alikuwepo, nafikiri bado yupo na Mungu yule Mrundi nani na Imana. Kwa makosa hata hawa wazawa unaowaona wewe wanafanya makosa mengi sana. Kufanya makosa kwa Khomeini imetokea, inawezekana pia unajua kutopata nafasi ya kucheza sana inaweza kawa inachangia, lakini unaona hata wanaocheza muda mwingi nao wanafanya makosa. Mimi nakwambia kama makipa wetu tutawapa nafasi wakafanya hao makosa wakarekebika wakawa imara, talent ya magolikipa Tanzania ni kubwa sana. Kama unakumbuka kipindi kile, achana kipindi cha kina Mambo Sasa, hata cha kina Idipazi, kina Mwameja, timu zetu zilifanya vizuri zikaenda mbali sana tukiwa na makipa wazawa. Wakati Simba wanaivua ubingwa Zamalek wa Afrika, kipindi hicho Zamalek 2003 ikiwa ndio ubingwa wa Afrika, kipa langoni alikuwa Juma Kaseja. Kwa hiyo swala la makipa wazawa kucheza kwa makosa yaliyotokea kwa Khomeini haiwezi ikawa ndio excuse kwamba eti tubaki na wageni kwa sababu wazawa hawawezi. Wavumilie kwa sababu hawa wazawa pia hawapati nafasi za kucheza sana, especially kwenye timu zetu hizi ambazo zina mashindano makubwa na magumu. Leo ukimweka Manula pale, mimi ninaamini unaweza usione makosa hayo au ukamsahau Pimpin Kamara kwa sababu pia ameshakuwa na vitu vingi amefanya, lakini Manula pia kafanya makosa kama alivyofanya Pimpin Kamara. Kwa hiyo inatokea na lazima tukubali. Mimi bado naendelea kusisitiza na sio kilio. Mimi furaha yangu siku moja nikiona hatuna makipa wageni na tuna makipa wazawa tu, kwa sababu tunataka tukuze makipa wetu na tutapata makipa bora zaidi ambao ikiwezekana wataenda kucheza kwenye ligi za wengine, kwa sababu talent ya magolikipa hapa ipo juu sana, na sasa hivi tuna advantage ya kuwa na makocha magoli, kwa sababu TFF wameshafanya kozi nyingi.
Za goalkeeping coaches ambao zinatoka kwa wakufuzi wa FIFA, wakufuzi wa nini wale CAF, wakufuzi pia wa shirikisho la soka la Asia. Wanakuja kufanya kazi hapa. Mfano kuna watu wanaotokea Oman, namjua mtu mmoja anaitwa Harun ambaye amekuwa akimfundisha Kaseja wakati fulani kule nyuma, na hata kipindi Kaseja kama unakumbuka Simba wanaitoa hiyo Zamalek, alipata nafasi ya kukaa na huyo Harun na Kaseja mwisho kwenye michuano hiyo, kama unakumbuka, yeye ndio alitoa penalty mbili, si ndio? Kwa hiyo kuna nafasi hiyo ya kuwafanya makipa yetu pia wakawa bora zaidi. Kwa hiyo tusiamini kwa makosa machache ya Komen basi ndio sasa wazawa wote tuwaadhibu kwa hicho kilichotokea. Hata huyo Komen naye anaweza akawa bora zaidi, kwa sababu kuna siku mbaya kazini pia tunapaswa kuamini kama ambavyo.